Nahisi umejionea. Umeona hali ya kaburi jinsi ilivyo.
Naomba tuondoke. Mimi naogopa. Naona hapa kuna mambo mazito yanaendelea.
Hebu nifuate mimi, tuondoke.
Nimechoka sana. Naomba nipumzike kidogo.
Pole sana. Lakini umeshakaribia nyumbani kwenu. Konge jitahidi ili uende ukapumzike kuliko kukaa hapa njiani. Au unasemaje? Feti, tutawasiliana. Mimi ngoja niwahi nyumbani. Sawa.
Subiri kwanza. Najua tumepitia mengi, ila ningekuomba tu usisahau Tony.
Nakuelewa Feti. Wala usijisumbue kunikumbusha kwa sababu ni kitu ambacho huwa nakiwaza sana pia.
Nashukuru kusikia hivyo.
Haya, nenda kajipumzishe. Na mimi ngoja niende nyumbani nikatulize akili kwanza. Zeni tutawasiliana kesho, sawa?
Haya, sawa, bye.
Bye.
Asante.
Haya.
Nilikwambia nini kuhusu binti yangu Feti?
Mimi sijamfanya chochote. Naomba unisamehe mzee wangu. Alafu sikujua kama we ni mchawi.
Nilikwambia nini kuhusu binti yangu Feti?
Mimi sijamfanya chochote. Naomba unisamehe mzee wangu. Alafu sikujua kama we ni mchawi.
Nilikuzuia mazoea na yule kijana, haujakoma bado?
Lakini baba, una matatizo gani? Yule si ni mtoto wa rafiki yako?
Hata angekuwa mtoto wa dada yangu, nikisema sitaki mazoea na maanisha sitaki maswali.
Kama kuna kitu amekukosea, basi niambie mimi nimuite ili aje hapa niyamalize.
Njoo tuongee. Njoo tuongee.
Usije ukathubutu kumleta hapa.
Njoo tuongee. Njoo tuongee.
Nimekuwa na rafiki mjinga kabisa na wala sikutegemea.
Acha niwe mjinga, ila nafasi yangu lazima niipiganie.
Tuachane na hayo ya upumbavu wako wa kufuatia mabinti wadogo, maana naona sasa umeanza kuniparura. Sasa mimi nitakupara kabisa. Umemfanyaje kijana wangu?
Ameyataka mwenyewe, acha na mimi nimkomeshe.